Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Muro, Majid Kimaro, kulipa faini ya shilingi milioni 115 au kifungo cha miaka 8 jela baada ya kukiri kosa la utakatishaji fedha na kuongoza genge la uhalifu. Muro anadaiwa aliongoza genge hilo la uhalifu ili kuiba mafuta katika bomba linalomilikiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania, yaani TPA. Pia mahakama imeamuru gari aina ya Scania lenye namba za usajili T 856 ADH ambalo lilitumika kuiba mafuta zaidi ya lita 26,875.25 ya dizeli na petroli litaifishwe na kuwa mali ya serikali. Muro alifikishwa mahakamani hapo Oktoba 2018 na kukaa gerezani miezi 2 ambapo alifutiwa mashtaka na kusomewa upya mashtaka hayo na kuyakiri mahakamani. Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba ambapo alisema mahakama inamtia hatiani mshtakiwa kwa makosa mawili baada ya kukiri kutenda makosa hayo mwenyewe. Alisema katika mashtaka ya kuongoza genge la uhalifu, Muro anapaswa kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 3 jela. Pia alisema katika mashtaka ya utakatishaji fedha, mshtakiwa atatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 110 au kifungo cha miaka 5 jela. Awali wakili wa serikali Simon Wankyo akisaidiana na Jacqueline Nyantoli na Patrick Mwita waliiomba mahakama itoe adhabu kali kwa washtakiwa kwa sababu makosa hayo ya wizi husababisha kuathirika kwa uchumi na nchi kukosa mapato. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 81 ya mwaka 2018, inadaiwa kati ya Julai mosi 2016 na Januari 8 2018 katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam na maeneo mengine, Muro akiwa pamoja na wenzake ambao hawako mahakamani kwa kujua aliongoza genge la uhalifu kwa lengo la kutoboa bomba la mafuta la TPA na kuiba mafuta ili kupata fedha. Muro anadaiwa katika mashtaka ya pili kuwa kati ya Julai mosi 2016 na Januari 8 2018 maeneo tofauti tofauti wilaya ya Kigamboni walipata lita 15,950.3 za mafuta ya dizeli na lita 10,925.22 za mafuta ya petroli na kusambaza mafuta hayo kwenye vituo vyake vya mafuta na kuyauza kwa watu mbalimbali huku akijua yametokana na makosa ya uhalifu. Baada ya hukumu hiyo, Muro ameweza kulipa faini hiyo na kuachiwa huru na mahakama. Kwa update na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Mimi nilipota kwa nguvu Mikandaba.